Kila mtu na aitii mamlaka, na hiyo mamlaka unayopaswa kuitii ni ile mamlaka iliyo kuu, maana hata ile iliyopo umeamuliwa. Unasikia hicho Kiswahili? Anasemi imeamuliwa, anasema umeamuliwa. Hata ile iliyopo umeamuliwa na Mungu. Kwa nini Biblia imeandika hivyo kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu? Kwa maana hata ile iliyopo umeamuliwa, sio imeamuliwa, umeamuliwa na Mungu. Katika mazingira ya utawala kuna mtu anakuwepo na anamaliza kazi yake na anakuwepo mwingine tena. Ndio maana anasema hata ile iliyopo umeamriwa. Maana yake hata yule aliyepo ameamriwa, na hata wewe uliyepo umeamriwa na Mungu. Hujakuwepo tu kwa akili zako mwenyewe. Ndio maana ya division ya hii umeamriwa. Maana yake hapa analengwa mtu. Wewe umeamriwa na Mungu, sio imeamuliwa. Maana ikiwa ni mamlaka ni kitu ambacho hakigusiki, lakini akiwa ni mtu unaweza kumgusa. Ndio maana Biblia imeandikwa umeamriwa, sio imeamriwa. Maana mtu yote anaweza kumgusa, lakini anaposema kila mtu na aitii mamlaka, ni Biblia, sio katiba ya nchi. Hii ni Biblia. Nazungumza na Wakristo wenzangu kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyopo, maana hata ile iliyopo umeamuliwa na Mungu. Tunaposema umeamuliwa, maana yake hapo haizungumzwi hali, inazungumzwa mtu, anazungumzwa mtu. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, ningependa kuzungumza na Watanzania wenzangu ambao ni Wakristo waamini wa dini yetu kwamba mtu akishakuwa na umri kuliko wewe, mpe heshima yake. Mtu akishakuwa ni mzazi wako, mpe heshima yake. Mtu akiwa ni mtawala katika taasisi yako ya dini, mpe heshima yake. Mtu akishakuwa ni kiongozi wako katika ofisi yako, mpe heshima yake. Ndio maana Biblia imeandikwa kila mtu aitii mamlaka iliyopo, maana hata ile iliyopo umeamriwa. Yaani hata huyo aliyepo madarakani ameamriwa na Mungu. Kuna watu wengine wamekuwa madarakani, ukiwauliza wamefikaje hapo, hawana namna ya kujieleza. Ni Mungu amewapa madaraka hayo. Ndugu zangu, unajisikiaje wewe unampenda babako alafu mtu anamtukana? Lakini je, asitukanwe mtu kwa sababu amekosea? La hasha. Lakini ni sababu gani inayokufanya umtukane mtu mwenye level ya baba, mwenye level ya mzazi wako? Utii ni bora zaidi. Kumheshimu mwenzako ni bora zaidi. Kuwa na huruma ni bora zaidi. Kuna matukio mengi yanahitajika huruma, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamesema kuna matukio yametokea Rufiji, tunahitaji kuwatia moyo wenzetu. Je, matukio ya Rufiji wamehitaji wao wapate majanga hayo? Rahasha. Kama una nguo zozote, una chakula chochote umeweka store, una maneno yoyote ya huruma, waeleze watu wa Rufiji, mimi sina chochote, sina fedha wala dhahabu, kile nilicho nacho ni kumtumaini Mungu. Watabarikiwa. Kama huna kabisa kitu, waambie chochote unachotaka kuwaeleza. Petro alimwambia yule kilema mlemavu, mimi fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho kwa jina la Yesu simama uende. Mweleze. Hawa ni Watanzania wenzetu. Serikali yetu imetangaza kule wana matatizo, wana majanga, kama vile tulivyosikia huku Babati, Hanang, watu walipeleka misaada huko, lakini Ndugu zetu walifarijika sana kuona Watanzania wanakwenda kwa ujumla wake. Tuliona viongozi wa dini kutoka Tanzania, tuliona mzee wetu Barnabas Mtokambali, lakini tuliona mchungaji pia kutoka Kenya walipeleka misaada kule, na watu wengine ambao ni wakubwa wa siasa na wakubwa wa dini walipeleka misaada kule. Kile ulichonacho kipeleke huko Rufiji, tuwatie moyo wenzetu. Haya ni mambo ya msingi ya utangulizi nilitaka kuzungumza kwamba Tanzania ni moja, kama unavyoona Kenya, kama unavyoona Malawi, kama unavyoona South Africa na kama unavyoona Marekani au Urusi au Ukraine. Hayo mataifa makubwa, ndugu zangu, wanalia sana na wanateseka sana. Wanakufa watu ambao hawakuwa wana vita na siasa, wanakufa watoto ambao sio watoto wa viongozi wakubwa, wanakufa. Angalia mataifa ya jirani ya Afrika wanaopindua Mali, sijui nchi gani, Niger, ni nchi zinaongozwa kijeshi. Wanaokufa sio wanasiasa, wanaokufa ni watu ambao wamekumbwa na misukosuko ya watu wakubwa. Ningekuomba wewe Mtanzania mwenzangu, nimesikia hotuba ya January Makamba, nimeipenda, kwamba ikishafika kipindi cha uchaguzi kuna heka heka, haka haka, hiki hiki, kiki kiki na kukukuku. Jamani, tuwe tu na star na tuwe na mipaka. Hizi kikikiki, kukukuku, kakakaka tuziache, tumwache mama afanye kazi ya kutuongoza sisi Watanzania. Sisi Watanzania tunahitaji kulala, tukiamka Tanzania inaitwa hivyo. Tukilala tukiamka Dar es Salaam inaitwa Dar es Salaam. Kinyume na hapo, tukifurahia tu madaraka bila kuangalia watoto wetu, bila kuangalia kikikiki kukukuku, kitakachokuja kutokea, hata wale watu wanaotaka kutugonganisha sisi wataikimbia nchi na watawasababishia watoto wao kuishi katika maisha ya shida. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuambia Watanzania wamchague. Amestukia tu katiba imemwingiza madarakani. Vita ya kumshambulia imetoka wapi? Tumshauri kama mama, tumshauri kwa kumhurumia kama mzazi mwenye familia na yeye ana watoto. Ukimdhihaki wakati amewekwa pale kwa katiba na ana taasisi ya rais inayomshauri, hupambani tu na Mama Samia, unawadhalilisha Watanzania wanaopenda kazi zake, wanaoipenda Tanzania yetu. Jamani, kumbukeni kuna miradi inayoendelea. Hiyo miradi iliyoachwa na mwenda zake Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli haisukumwi na marehemu, inasukumwa na mtu aliye hai. Jamani, ukiona nyumba inaezuriwa, haiezuriwi tu, inaezuriwa na upepo. Mimi ni mtu wa Mwanza, nimeona daraja la Busisi linajengwa na limekaribia kukamilika. Lilianzishwa na Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli, lakini mama anaendelea nalo. Kuna mambo yanaendelea Muhimbili, kuna mambo Kenya. Wenzetu madaktari wanaandamana, hawana matibabu, lakini hapa sisi tunatibiwa. Mnataka na sisi madaktari wa Mwananyamala, Muhimbili waseme tusitibiwe? Kwa mfano, wewe ni mwanasiasa, umekutwa na asma, umekutwa umebanwa kifua kikuu, alafu madaktari wamesimama, wanasimama barabarani kuandamana. Unakwenda tu Muhimbili unakuta madaktari wako barabarani, hey, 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 hey.
Kiki kiki kiki, kuku kuku kuku, heka heka heka. Wewe umebanwa kifua kikuu, wewe ni mwanasiasa unataka urais, unakutana na madaktari hawapo Muhimbili, wako kiki kiki kiki, kuku kuku kuku, wewe uko utajisikiaje? Jamani, kuna mambo mengine tushauriane kwa roho ya upendo na roho ya huruma. Nazungumza kama kiongozi wa dini na mzalendo kwamba kuna mambo ukiwa mwanasiasa unapashwa kuandika barua au kufanya appointment. Haya mambo yakishindikana yote, sasa ndio uweze kufanya hizo heka heka zako. Mimi hata haitakaa itokee ni mdharau mtu yeyote kutoka chama chochote akisha kuwa mtawala, haitakaa itokee. Biblia imeandikwa, tiini mamlaka iliyo kuu. Iliyo kuu, hata mjumbe wangu wa serikali za mtaa napashwa kumtii, mwenyekiti, diwani, mbunge wangu, askari wangu, polisi wangu, mwenyekiti, hadi ngazi ya rais ni mtii. Unapomtukana rais, unatukana hata taasisi yake yote na washauri wake wote na watoto wake wote. Je, wewe utakapokuwa kiongozi utaongoza peke yako? Kwani tusitumie tu njia za uzalendo? Unafurahia vipi ukimtukana mtu alafu kashangaa amepata pressure amekufa kwa kauli zako? Usitaitwa katili. Usitafute, yani hata ukifanikiwa vipi ukapata mabilioni mengi ukawa na majumba mengi halafu unakufa, itakusaidia nini wakati umeshaondoka duniani? Umewaumiza watu, watoto wako wataitwa watoto wa yule katili. Tuwe na lugha za staha, tumwombee mama, tumshauri mama. Bahati nzuri wanasiasa wengi wana fursa za kwenda Ikulu kuliko hata sisi viongozi wa dini. Sisi viongozi wa dini tunawaangalia tu kwa mbali, alafu tunawashauri kwamba muwe na lugha za staha. Tunawapenda, tunataka kuendelea kumwabudu Mungu kama tunavyoona. Hebu angalieni Israeli na Palestina, angalieni Ukraine na Russia. Taifa dogo kama la Ukraine linaleta madhara kwa watu wa Urusi, wanapata shida ambayo haikupashwa. Wewe unamdhania mtu huyu ni mdogo, umpige, afu unashangaa anaendelea kukuletea heka heka bila kujua. Usiyemdhania kwamba anaweza kukusumbua, anaweza kukusumbua akipata nguvu. Palestina, watu wa Israeli walijua ni kitu cha kumaliza tu kesho na kesho kutwa, lakini angalia ile heka heka iliyopo. Usiyemdhania kwamba huyu ni mdogo anaweza kukuletea heka heka. Tusimdharau mtu kwa kumtazama jinsi alivyo mdogo. Don't judge a book by its cover. Angalia tu Ukraine, ni taifa dogo sana, lakini bado linamtia heka heka Mrusi. Angalia tu Palestina, ni eneo dogo, ni taifa dogo sana, tena halina jeshi, lakini mwangalie Mwisraeli anapopata tabu. Jamani, usimtazame mtu ukafikiri utamalizana naye kwa haraka. Usimtukane mtu ukifikiri inasaidia kwa haraka dhihaka zako. Tuwe na roho ya staa na upendo na huruma, haswa mkijua ninyi wa mama ni wengi kuliko wanaume. La ajabu, hata wanawake wengine wanamtukana Mheshimiwa Rais. Hamjawahi kuongoza jamani, hatujawahi kuwa na mwanamke waziri mkuu, hatujawahi kuwa na mwanamke rais. Kwa mara ya kwanza tumemwona mwanamke makamu wa rais na akawa rais. Jamani, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumwache mama amalize muda wake, tusimtishe tishe ili kwa target, kwa malengo ya kwamba aogope aseme tu ongozeni. Amesema haachi. Sasa kama amesema haachi, mbona wanang'ang'ana? Hata ukitukana haachi, amekwambia. Kwa ushauri wangu, tuwe na roho ya upendo na huruma. Katika dini zetu watu wameshaanza kujadili tuwape maaskofu wachungaji wanawake, wanawake wawe maaskofu. Sisi kanisani kwetu Wanawake wameshaanza kuwa maaskofu kwa sababu ni mtazamo tu kwamba huyu ni mwanamke mwenye jinsia ya kike hawezi kuwa kiongozi wa dini. Ni mtazamo tu, lakini ubongo ni ule ule. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, na mwanamke huyo akatoka kwenye ubavu wa mwanamume. Unawezaje kuwa unajipiga piga hapo? Sababu kama angetoka hapa mabegani, mwanamke angetoka mabegani, ulikuwa mzigo huo. Mwanamke angetoka chini ya unyayo, alikuwa ni mtu wa kukanyagwa huyu. Lakini mwanamke Mungu amemtoa hapa kuonyesha kwamba ni sehemu nyeti ya kuheshimiwa, sehemu nyeti ya kufurahiwa. Mwenyezi Mungu awabariki.